Salamu salamu kwenu wapendwa wa kundi la Jesus is Coming Soon. Tunawapenda. Leo tumefurahishwa tena kuweza kuwafikishia neno hili ili tuweze kulichangia. Nalo ni kama vile kuwa wish happy new year, au ni neno ambalo tunataka kulizungumuza kwa kutakiana heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya kwa kila yeyote yule ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Heri ya mwaka mpya kwa mtu yeyote ambaye anayeungana nasi katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Tunawatakieni heri ya mwaka mpya, na tutachangia neno hili ambalo litashindikiza heri hii ya mwaka mpya. Tutalikuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutachangia pamoja hili neno ambalo linapatikana kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa kwanza hadi 4. Tusome neno la Mungu kwa kutakiana heri ya mwisho wa mwaka au heri ya mwaka mpya. Amen. Leo ni siku ya kwanza. Yawezekana hatutapata wakati kwa siku ya kesho, kwa siku ya pili, ila tumeona leo tupite tunafanya hii kazi kwa kutakiana mwaka mpya. Amen, amen. Tusome neno la Mungu Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa kwanza hadi 4. Inatuambia hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mbili. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama, akamwambia Kornelio, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Amen. Amen, amen, amen. Hii ndiyo wishi yetu ambayo tunawawishi wapendwa mnaotusikia kwa mwaka mpya. Hii ndiyo tunayowatakia kwa mwaka ambao tunataka kuingia ndani, ambao ni mwaka mpya wa 2025, ambalo ni neno la kukumbushwa, la kukumbukwa na Mungu. Mungu akujalie wewe unayenisikia kwa siku ya leo, au wewe utakayenisikia wakati utafata hii audio. Mungu akukumbuke. Tunakutakia, tunawatakieni kukumbukwa na Mwenyezi Mungu kama alivyomkumbuka Kornelio. Mungu asikie maombi yako. Mungu asikie maombi yetu. Mungu asikie, azipokee sadaka zetu. Maana muda ni sadaka. Muda wa kujitoa kwa kazi ya Mungu nayo ni sadaka. Muda wa kuwatembelea wagonjwa ambao umeufanya, Mungu apokee hiyo sadaka. Muda ulioutenga na kuwafariji wengine waliokuwa vifungoni au katika vilio au katika shida mbalimbali, hiyo nayo ni sadaka. Mungu aikumbuke hiyo sadaka uliyoitoa, kama vile alivyokumbuka sadaka ya Kornelio. Nasi tunakutakia mpendwa, Mungu aikumbuke sadaka yako uliyoitoa kwa watu wengine, kwa kazi ya Mungu. Amen. Maana Bwana Yesu alisema kwa neno lake ya kwamba eti kwa siku hiyo Bwana atasema, njoni nyinyi ambao mliotenda vyema. Sio kuhubiri tu, sio kuimba tu, huduma ni nyingi sana. Atasema, ninyi mliotenda matendo mema, njooni kwangu ili niwape zawadi. Ati nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunitazama, nilipokuwa kifungoni mlikuja mkanifikia, nilipokuwa uchi mlinivika mavazi, Nilipokuwa na njaa mlinilisha chakula, na nilipokuwa na kiu mlininywesha. Ati Bwana atawaambia, njoni nyinyi mliotenda matendo mema. Watamuambia Bwana, ni wapi tulikuona Bwana Yesu ukigaragara pale na njaa, ukigaragara na njaa, tukaja kukulisha chakula? Ni wapi tulikuona ukitembea uchi tukakuvika mavazi? Ati Bwana atasema, yale mliowatendea walio wadogo duniani mlikuwa mmenitendea mimi. Mahali mwenye anatendea kama vile watu wanabaguana kwamba huyu ana kipato, huyu ni tajiri, anatembelewa na wengine matajiri, haufanyi kitu. Lakini ukiona yule anayesufrire, yule anayeteseka, hana wake wa kumjali, hana kitu chochote, ati wale wadogo pindi mlivyowatendea bila kufikiria kwamba mtachuma kitu kwao, pindi mlivyowatendea mema mlikuwa mmenitendea mimi. Ati wengine Bwana atawaambia, ondokeni kwangu ninyi watumishi wabaya, maana nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula, nilipokuwa kifungoni hamkunitazama, nilipokuwa katika uchi hamkunivika. Watasema, Bwana, ni siku gani tulikuona tukakosa kukubeba kwenye magari zetu za mabei, tukakosa kukuuzia vitenge vya bei, tukakosa kukuuzia suruali za bei? Ni wapi tulikuona ukiwa uchi hatukukuvika Bwana? Ninyi mnaopatia watu vitu vyenu ili muweze kuprofite wakati na nyinyi mtapatwa na shida wakaweze kuwalipa, kwaherini huko. Ati Bwana naye atawaambia, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu, siwajui. Hapo inamaanisha maana mlikuwa na ubaguzi katika kuwatendea watu mema. Mlikuwa mnabagua, huyu hawezi, huyu hatuwezi kumfika eko, hatuwezi kumtembelea huyu, hajulikani, hana lolote, hana chochote chake ambacho na sisi tukipatwa na magumu atatufika eko. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunachotakiana kwa siku ya leo ni hili jambo ambalo tumelikuta katika neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Mungu akupatie maono yaliyo waziwazi ambayo ni maono yasiyokuwa na kuchanganyikiwa kwa yote ambayo utakayoyafanya katika maisha yako, ikiwa ni kibiashara, ikiwa ni katika utumishi, ikiwa ni katika uongozi. Tunakutakia Bwana kupatie, Bwana kujalie kuwa na maono ya wazi, uwajue walio katika shida, uwafikie, uwajue wale ambao wameteswa, ukawape hukumu ya haki. Amen. Kwako wewe uliye kiongozi, ukafanye hukumu ya haki bila upendeleo. Mungu akupatie maono ambayo yako kwa uwazi, yasiwe maono ya kupapasa papasa, yasiwe maono ya kushakia shakia, yasiwe maono ambayo yanajawa na kuchanganikiwa, bali tunawatakieni muwe na maono matakatifu, maono yaonekanayo wazi, yasiyofifia, yasiyochanganikiwa katika hali zote unazokuwa nazo ambazo ni nzuri za kulipesha jina la Kristo utukufu na heshima. Tunawatakieni mkatembee nayo katika maono ya wazi. Amen. Bwana kawaangazie nuru. Bwana awamulikie maono yenu, ayamulikie nuru na mwanga wake mtakatifu. Bwana akuonekanie katika mahitaji yako yote ambayo umeyaombea kwa mwaka mzima au kwa miaka kadhaa. Bwana aweze kukumulikia, aweze kukujibu, aweze kukukumbuka katika yale ambayo umeyaombea yakakawia. Tunakutakia mwakani humu uweze kupakata mtoto. Kama wewe ulikuwa tasa au kama ulikuwa umesimamiwa na uzazi ulikuwa umesimama, tunakutakia Bwana afungue tumbo lako kama vile alivyomfungua Mama Sara na Mama Ana. Bwana kubariki, Bwana kutendee mema wewe ambaye umelia kwa miaka mingi hauna mtoto. Bwana aondoe vitisho na Bwana aondoe Jeuri za wakina Penina kwa maisha yako, ili aweze kukupatia kicheko, ili aweze kukupatia watoto kama vile alivyompatia Ana watoto, naye Bwana kujalie kuwa wana watoto. Atitazama aliyekuwa tasa amekuwa mama wa watoto 7. Tunawatakieni nyinyi matasa, tunawatakieni ninyi ambao mumekawia kuzaa, Bwana awapatie kuwa na majina mapya kwa mwaka huu ambao tunataka kuingia ndani. Muwe wa mama wa watoto 7. Bwana afungue tumbo zenu ninyi ambao mmechelewa kuzaa, ninyi ambao mmechelewa kuoa na kuolewa. Bwana awafungulie mamariaje ambayo ni mamariaje yasiyochanganyikiwa na nguvu za giza. Bwana awajalieni ndoa njema. Bwana awajalieni maisha mema, maisha marefu, maisha mema ambayo hayana machungu ya kupita kiasi. Tunawatakieni ninyi ambao mnatumika kazi za Mungu katika hali ya uchungu, Bwana wabadilishie uchungu huo ukawe furaha. Tunawatakieni ninyi ambao ni wafanya biashara, ikiwa kama mlikuwa mkifanya biashara hampati mafanikio, hampati faida ya kutosha, tunawatakieni Bwana akawajalie kuwa na maono mema ya biashara ambazo mnaweza kuzifanya, kuzichuuza ili kwamba mpate mafanikio mazuri. Bwana awapatie ufunuo mwema, Bwana awapatie mafunuo mapya kwa kazi ya Mungu mnayoifanya, ili kwamba muweze kutembea katika nuru, msitembee katika hali ya perte, lakini mutembee katika hali ya kubenefisie. Amen. Bwana wajalie ninyi ambao mko mnatusikia kwa siku ya leo kuwa na maisha mazuri yasiyokuwa na vilio. Yawezekana katika familia yako mumefungwa kwa njia mbalimbali, Bwana akanyoshe mkono wake na kufungua kila vifungo vilivyowafunga kwa familia yenu. Tunawatakia hayo yawapate kwa mwaka ujao kwa jina la Yesu tunayemuomba. Tunawatakia hawa ambao wanasononeshwa na kuhuzunishwa kwa kila aina yoyote, kwa kila njia yoyote ile, Bwana akawaweye suluhisho katika mahitaji hayo na magumu hayo mnayoyapitia, ili kwamba mnapoingia kwa mwaka mpya tuweze kuingia katika hali ya kusherehekea na kufurahi. Kwako wewe ambaye unafisha watoto kila mara, au wewe ambaye umekutwa na balaa za kuwa na hali ya avortema au kuavorte, kuweza mimba kutoka, Bwana aweze kunyosha mkono wake juu ya tumbo lako, juu ya maisha yenu, ili kwamba musiwe tena na hiyo shida ya kuwa mnatoa mimba au utoaji wa mimba. Hilo pepo liondolewe kwa maisha yenu la kuwa linawaiba mimba zenu au watoto wenu mnapokuwa nao matumboni kwenu. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awajalie kuwa na nguvu za kuingia kwa mwaka huu wa shida ambao ni mwaka mgumu. Ukiangalia mambo ambayo yameandaliwa kwa huo mwaka yanawayeyusha wengi, lakini tunawatakia Bwana akaingia pamoja nasi sote kwa ujumla kwa mwaka huu mpya wa 2025, ili kwamba tuingie ndani ya mwaka huo tukiwa na nguvu, tuingie kwa mwaka huo bila vitisho, bila woga, bila kuogopeshwa na kusononeshwa. Bwana tusaidie tuingie kwa huo mwaka tukiwa na nguvu, tukiwa na msimamo wa kulitetea neno la Mungu na kuwa na msimamo wa kumtetea Bwana Yesu na kumtumikia bila kuchoka. Amen. Neno limetufundisha hapa ati kwamba akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sala zako, kazi zako, matoleo yako nayomtolea Mungu kwa kila hali, kwa kila njia, Bwana yamfikie kwake juu, yamnukie kama manukato yapendezayo puani mwa Mungu, apate kukukumbuka, apate kunikumbuka na mimi, apate kutukumbuka sote kwa mwaka huu ambao tunataka kuingia ndani. Hili ni ombi letu kwenu wapendwa mnaotufuata katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Na lingine ambalo tunawatakia kwa mwaka huu ambao tunataka kuingia hemo wa 2025, tuwe watu wataua. Tusitembee kwa ulaghai, tusitembee kwa ufisadi. Tunawatakieni kwa mwaka huu ambao tunataka kuingia ndani wa 2025, Uwe mwaka wetu wa kuingia ndani, wa kuwa na hali ya utaua. Tuwe watu wataua kwa Mwenyezi Mungu ili tupate kuona mkono wa Mungu maishani mwetu. Na tusiwe sisi wenyewe tu, pamoja na watoto wetu. Tuwe wataua na familia zetu. Tuwe wataua kwa Mungu pamoja na watoto wetu. Amen. Maana Joshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Akasema kwamba chagueni leo ni Mungu gani, ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana. Ndivyo alivyosema mtumishi wa Mungu Eliya. Samahani, ndivyo alivyosema mtumishi wa Mungu Joshua. Nami ninakutakia leo wewe unayenisikia message hii, ninawatakieni, tunawatakieni kundi hili la Jesus is Coming Soon, muwe na maamuzi mazuri, tuwe na maamuzi mazuri ya kumtumikia Mungu sisi na nyumba zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wajukuu zetu, sisi na wajukuu wetu. Tumhudumie Mungu, tumtumikie Mungu, naye Mungu atatupa ule mwisho mzuri. Neno hili ndilo tulitamani, tulitaka tuchangie pamoja nanyi kwa kuweza kuingia kwenye mwaka mpya. Bwana atukumbuke. Bwana kumbuke sadaka zetu. Bwana kumbuke namna tulivyojisakrifie kwa muda, kwa vipato, kwa mashauri, kwa kila aina yoyote ile ambayo tumeifanya kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu, kwa ajili ya kuweza kuisukuma injili ya Mungu iende mbele, kwa ajili ya kuwasaidia wapendwa, kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Bwana Yesu atukumbuke. Bwana Yesu atujalie majaliwa mema. Bwana tubariki, Bwana tuongoze, Bwana tushike mkono, Bwana awe pamoja nasi, atupe kuirithi nchi ya uzima wa milele. Hili neno ndilo tulipenda tuchangie nanyi kwa kuweza kumalizia mwaka. Bwana wabariki, Bwana awape, atupe sote mwisho mzuri. Shalom, shalom.